Msiende eneo la kupigia kura watu wawili, ni mtu mmoja. Una changamoto ya kusoma, kuandika, eleza kwenye meza, utapewa sapoti. Aya, ukishindwa kuzitofautisha utatofautisha kwa rangi. Njano iliyokolea ni kura ya mbunge, njano iliyopauka ni kura ya diwani. Kwa hiyo utaangalia kwa maandishi au kwa rangi. Mnaoenda kupiga kura, umakini wa haraka kidogo ili zoezi lichangamke. Ukipiga kura unaweza ukatoka, kama ni mgombea udiwani una wakala, unaweza ukatoka au ukawepo, itakavyokupendeza. Abdurahmani Severa, Fatma Salim.
Hao wanaoitwa ni kina nani?
Ngoja namaliza hawa wakata wamalize hichi na hiki. Hawapo wengi. Hawapo wengi. Ili nifungue hilo faili lake. Namaliza hawa wa hii fomu hii tuwatoe. Siwezi kufungua hili na hili. Itanichanganya. David Kasanga.
Vituo ulivyopita,
Naitwa Ali Bananga, katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Leo ni siku ya upigaji wa kura za maoni ambao unahitimisha kampeni za siku 5 za watiania na waliojitokeza katika nafasi za ubunge pamoja na udiwani katika kata 102 na majimbo 12 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kampeni zilikwenda vizuri na watu kama ambavyo mlivyosikia, kamati kuu ilirejesha majina mengi zaidi baada ya kuona uwanja umekuwa mdogo ili kuwapa watu wengi nafasi ya uchaguzi mpana. Na watu wafanya kampeni kwa vizuri, hakuna malalamiko. Leo tunaendelea kuzunguka nikiwa na katibu wa CCM wa mkoa katika kata mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam. Hali ni shwari, maeneo mbalimbali watu wameelewa mfumo tuliowaambia wa kupiga kura. Malalamiko au makosa madogo madogo yanayorekebishika tumekuwa tukipita tukitoa maelekezo wakati mwingine kwenye simu, lakini so far so good, hali inaenda vizuri. Na hata hapa kama hapa Goba, nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba hali ni shwari mpaka muda huu. Hakuna matukio ya rushwa, hakuna matukio ya maugomvi makubwa, hakuna matatizo makubwa yaliyojitokeza ambayo yamekosa majibu. Jeshi la polisi limeendelea kutusaidia ulinzi, lakini vijana wetu wa Green Guard pamoja na itifaki wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha hakuna dosari yoyote. Na niendelee kuchukua nafasi hii kuwaomba tu wale wote ambao ni wajumbe wa mikutano hii watumie haki yao ya kikatiba ya kuchagua kiongozi wanayemtaka. Muda wa kampeni ulishakwisha. Kufanya fujo yoyote kwenye kituo cha kupigia kura ni kuhatarisha amani, itakunyima haki ya kuwa mpiga kura. Lakini kwa sasa bado tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Dar es Salaam iko salama.
labda kuna baadhi ya vituo ambayo tulivyopita kiwepo kituo cha Kwembe na tumeshuhudia kuna baadhi tu ya mgombea kupitia wakala wake kutoka kutolewa nje. Hii inamaanisha nini mgombea kupitia jimbo la Kibamba?
Sintofahamu ni jambo la kawaida kwenye uchaguzi. Kutokuridhika ni mambo ambayo yapo, ndio maana mwisho tunakuwa na fomu za kusaini. Lakini mengi ya hayo yametufikia kupitia simu na tumeyarekebisha. Kuna mwingine anataka akae yeye, mwingine anataka wakala akae. Tumewaeleza tu akikaa wakala mwingine aondoke. Yani hauwezi kuwa wakala na mgombea kwenye kituo kimoja. Kwa hiyo kuna marekebisho ambayo tuliwafanya na tuliwaelekeza. Bahati nzuri kila kitu kinakwenda vizuri. Hata kuna maeneo mengine wengine waliambiwa wasipige kura kwa sababu hawana kadi ya kupigia kura, hajaja na kadi ya chama. Hapana, wakati mwingine ni makosa madogo madogo, lakini wale watu walishakuwa wafanyiwa uhakiki Na wapiga kura wetu hao tuliwaingiza kwenye database maalum, na tuna picha ya kila mjumbe kwenye daftari maalum la wapiga kura la chama. Kwa hiyo tumejipanga vizuri katika uchaguzi huu. Tuna daftari la serikali lipo, kuna daftari la chama kwa wapiga kura wetu asilimia 95 mpaka 99 ni wapiga kura katika daftari kubwa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.